Maji kwa kusalia papo hapo na kuchagua kutazama taarifa za mbiu ya KTN Juma hii. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amemshutumu kinara wa Azimio Raila Odinga kwa matamshi yake wakati wa mkutano wa hadhara uwanjani Kamkunji, ambapo aliwataka Wakenya kupunguza matumizi ya petroli kama njia moja ya kupinga nyongeza ya ushuru wa mafuta. Nyoro amesema kuwataka raia kupunguza matumizi ya magari kutaathiri sana biashara nyingi ambazo zinategemewa ikiwemo sekta ya uchukuzi wa umma. Alihutubu wakati wa uzinduzi wa barabara ya Mugeka Kiriani katika kaunti ya Murang'a.
And all guests present.
Huyu mzee kutoka 20 ilianza 2007 alinyoroshwa na Kibaki, akakataa, akaenda kwa barabara. 2013 akaenda akanyoroshwa na Uhuru na rais, the current president William Samoei Ruto, hiyo akaitikia. 2017 akarudi kwa barabara. 2022 sasa tena anataka kurudi kwa barabara. Huyu mzee tumemzoea.
The other day we saw what we'd call the paradox of the year. The former prime minister was in Poland for holiday. Upon jetting into the country in JKIA, his first destination was some maandamano he had invited his supporters in Kamukunji. Ile kitu ilishitua Wakenya wengi sana kabisa. Akakuja akaambia Wakenya hakuna kulipa kodi, ati tunaenda kazi mguu. Ati kwa sababu ya kwenda kazi mguu ni gari isikunywe mafuta, ati ndio sasa serikali isipate kodi.
Na kama njia moja ya kuboresha usalama katika maeneo ambayo yanakumbwa na utovu